Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado sijaona watu waliochangamka hapa. Amen. Ngoja nikwambie jambo hili zuri, baba mwenzangu na mama, wewe ambaye uko ndani ya hema hili. Mungu ameleta neno lake kwa wakati sahihi kabisa kutukumbusha. Biblia inaposema inasema mimi ukinikosea Lodnas nakufuata. Nakwambia Lodnas umenikosea kwa moja, mbili, tatu, tunamaliza hapo kichimbaji. Biashara imefanya nini? Imeisha. Lakini nikiondoka pale unaona Lodnas ninamdai. Yaani hapo penyewe anapata kitambi tu wakati ana 200,000 zangu. Wewe angalia tuna mama mpaji hapo, ni wanajifanya. Unakosea mbele za Mungu, ndicho ambacho Haruni pamoja na Miriam walikifanya. Na Mungu kuthibitisha hilo akawapiga ukoma, akawaambia sasa nataka nikuoneshe.
Amina.
Maandiko yananiambia katika Hesabu hiyo hiyo, mtumishi wa Mungu amesema pale, Miriam akapigwa ukoma, na kawaida ulikuwa ukipata ukoma lazima ufe, lazima ukuue. Miriam anatengwa, anatolewa kambini, anaambiwa uende nje na safari inasimama, hatutasafiri, wanangoja. Lakini Haruni akaligundua hilo baada ya Mungu kuwashukia, anawaambia mmekosea, kwa nini mnamsema vibaya mtumishi wa Mungu? Kwa nini mnamjadili mtumishi wa Mungu? Mungu anazungumza kwa hasira, na baada ya kuondoka wanapata ukoma. Na baada ya hapo sasa nini kinafuatia? Haruni anaelewa thamani ya mtumishi wa Mungu. Anamfuata anasema, mtumishi wa Mungu, usituhesabie dhambi juu ya haya tuliyosema. Tusamehe tu mtumishi wa Mungu, tusamehe sisi. Na Musa kwa huruma anaenda mbele za Mungu, anamwambia Mungu, nakuomba umsamehe mtu huyu asife. Lakini Mungu akawa ameshampiga ukoma siku 7. Wangapi mmemjadili Bonze vibaya? Wangapi mmemjadili Magese vibaya? Wangapi mmemjadili jirani yako vibaya? Wako watu tunasemana vibaya. Yaani ukimwona mtu unamsekenya sekenya tu. Biblia inasema mtu akikosea mpelekee taarifa yake, mwambie kwamba hapo umekosea. Sio kuanza kumzunguka zunguka, unaanza kumsema vibaya vibaya, tena mbaya zaidi unamsema kwa watu wengine kule. Biblia inasema utapigwa ukoma. Lakini leo tumeipata neema kutoka kwa mama, anasema tuangalie kamdomo ketu haka, kamdomo haka kaweke vizuri. Acha kusema sema watu vibaya, kwa kuwasema hivyo unajiletea hatia na ukoma utakuwa juu yako. Na ukoma ukishuka juu yako mpendwa, utakuangamiza. Lakini maandiko matakatifu yamekuja ili yakusaidie uhame kutoka kwenye kamdomo, mdomo wako, kamdomo, kamdomo. Mwambie jirani yako kamdomo hako ndiko ambako mwinjilisti anakasema kamdomo hako. Watu wanawasema watu vibaya mno. Unaelewa madhara ya kusekenya wewe? Katanuka ho. Na alafu kitoka hapo unapeleka. Mwingine hata hujamuuliza habari za nyuma, kama ngoja nizikupe, anaanza che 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 che, mwinjilisti mwinjilisti. Na nimekwambia sayansi inasema neno halijawahi kusimama. Yaani wewe zungumza unapozungumza, lakini hakika litamfikia uliyekuwa unamsema. Ndio sayansi haijawahi kudanganya. Wanakuangalia unawasema, mtu unamsema vibaya tu hapa, anakuja mtu, unajua tunatofautiana, lazima tukubaliane, kila mmoja amebarikiwa kwa sehemu yake. Anakuja mtu kuokoka hapa, amevaa kakanga akajulikani, kana rangi ya zambarau au ya kijani au ya kaki, wewe unaanza mwe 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 mwe. Akikuona kesho yake haji ibadani. Umemsaidia huyu mtu kumtoa ibadani. Tunazidiwa na walevi ambao wao wanafika wananunuliana, hata kununuliana. Sisi tunasemana vibaya, alafu tuko kwenye safina ya kwenda mbinguni. Nakwambia kamdomo. Kamdomo. Kamdomo, kuna watu damu yao utadaiwa. Hapo ndipo jitafakari, ni wangapi umewafanya watoke kanisani waende huko nje. Tunazidiwa watu wanaovuta sigara. Sigara moja inaweza kuvutwa na watu 7. Mtu anavuta anampasia na mwingine, anavuta anampasia mwingine. Wewe umewapasia upako wangapi? Umewapasia upako wangapi? Jitafakari, lakini ujiulize umewakwamisha watu wangapi kwenda mbinguni kwa sababu ya matendo yako, na hasa kuwasema vibaya watumishi wa Mungu. Watu mpaka wanaacha huduma zao. Yaani anapita hapo mwimbishaji anaimba, unasikia ni sauti lake hilo, sijui yuko nje ya tuni. Sasa akigeuka akakutiliza, anaona yuko nje ya tuni. Kesho asimame kuimba hapa, huyo umemuua tayari, ameacha huduma na uko kanisani hapo umetulia. Nakwambia kamdomo, njoo kwa Yesu hapa akapige mswaki leo. Njoo kwa Yesu akapige mswaki, ukae vizuri, uwe na kinywa chenye kujenga wala sio kubomoa. Mungu ni mwema, naomba tusimame hapa tuungane pamoja, maana najua kwa kaumbea haka hakuna atakayesema yuko salama.
Sasa wewe kama uko salama hujawahi kusengenya mtumishi wa Mungu, baki huko. Halafu uone ukoma unaposhuka juu yako. Simama hapa tuombe rehema, simama hapa tuombe rehema, muda wetu umeendelea, lakini simama tu tuombe rehema hapa. Tuombe Mungu tusamehe, maana tulitamka maneno yenye kuumiza, tulitamka maneno yenye kuteta ambayo hayana nguvu yoyote. Wakati mwingine tumesingizia, tumesema vitu visivyokuwa sahihi, tumebomoa ufalme wako, tumeharibu madhabahu yako kwa maneno yetu mabaya. Mungu tuhurumie, maana Mungu anazidi kukusemesha kwamba kuna mahala ambako umesema vibaya juu ya watumishi wa Mungu ambao maandiko yananiambia ukoma uliwafuata juu yao. Miriam anaugua, lakini mtumishi wa Mungu yuko radhi hapa kutuombea. Haleluya. Wala ambao tumemwelewa mtumishi wa Mungu, sogea tu haraka haraka, muda wetu sio mzuri.
Hivyo viti vikunjwe, hatukai tena, hatukai tena. Ni maombi tu mafupi, hivyo viti vikunjwe ili watu wapate pa kusimama.
Maana kuna watu wanajipa haki, lakini anasema Mungu anauangalia moyo wako. Mahala ambako uliteleza ni wakati wa kuomba toba, ili Mungu atusaidie kuianza safari hii mpya. Yaani unaweza kubaki huko unajifurahisha mwenyewe kwamba niko sawa, lakini moyoni mwako dhamiri yako inakushuhudia. Kuna watu hapa nakuta unachangia hata hoja. Nasikia pastor wenu anaendaka kwa waganga. Yaani yule hata mimi simuelewi elewi kabisa. Naona hata mwinjilisti wake ni kama amesha, yaani sielewi elewi hawa, unaona unaongeza pale. Haleluya. Simama tu leo umekumbushwa kwamba huo mdomo ni hatari sana. Mungu aweke kidamu, aweke mngojezi kwenye kinywa chako ili ukayanene tu yale yenye kujenga ufalme wa Mungu na si vinginevyo. Karibu mtumishi wa Mungu, tuombee rehema, maana Roho wa Mungu ananishuhudia iko shida katika eneo hilo. Mungu wa mbingu na nchi aturehemu.
Mungu anapoachilia baraka, haangalii wewe ni nani, wewe ni kabila gani, haangalii wewe na nani. Haleluya. Bwana apewe sifa. Gehazi akasema wakati ule huyu ni mzee, atazaaje wakati ameshakuwa mzee? Haleluya. Mungu haangalii wewe ni mzee, akiachilia baraka anakubariki tu. Hata watu wangesemaje, hata watu wangeinukaje, kama Mungu ameamua kubariki atakubariki tu. Haijalishi mpendwa umekuwa mzee, usikate tamaa kutafuta. Haleluya. Usikate tamaa kutafuta. Usikate tamaa kutafuta mpendwa. Akasema huyu ni mzee, itakuwaje? Ehe.
Akamwambia, kamwite.
Akamwambia kamuite. Huyo mtumishi wa Mungu anamwambia, barikiwe sana, barikiwe sana. Ehe.
Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni.
Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni akasema,
Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana.
panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Haleluya. Yaani akamwambia wakati huu, lakini wakati ule unaokuja kama leo utamkumbatia mtoto wako. Angalia hiyo imani. Bwana apewe sifa. Yule mama akawa anashangaa shangaa, akasema mtumishi wa Mungu anachokisema ni kweli? Hivi mimi naweza kuzaa? Mume wangu ameshakuwa mzee na mimi nimeshakuwa mzee, naweza nikazaa? Ehe.
Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo.
Akasema, la, bwana wangu, wewe ni mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mama alikuwa ameshajikatia tamaa, kama leo hii ulivyojikatia tamaa mpendwa. Yule mama alikuwa amechoka kwa sababu ilikuwa ni miaka mingi amezeeka, lakini akaenda kumwambia mtumishi wa Mungu, ninajua wewe ni mtumishi wa Mungu, usiniambie uongo. Haleluya. Yule mama akawa na mashaka, akasema hivi hiki kinawezekana mimi nipate mtoto na wakati nimeshakoma siku zangu na wakati mume wangu ameshakuwa mzee, leo inakuwaje mimi nibebe mimba? Haleluya. Ehe.
Yule mwanamke akachukua mimba,
Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume.
akazaa mtoto mume.
Haleluya. Angalia Mungu wa jinsi alipomfanyia muujiza. Mungu ni yule yule, hajashindwa jambo lolote. Mungu ni yule yule jana na leo, ambaye hajabadilika. Aliyetenda muujiza juu ya mama huyo atakutendea wewe. Haleluya. Ni jinsi gani wewe unamjua? Bwana apewe sifa. Huyu mama wakati ule ule akamwamini mtumishi wa Mungu, akajua majibu yangu yako kwa mtumishi wa Mungu, majibu yangu ameyabeba mtumishi wa Mungu. Leo mtumishi wa Mungu akikitamka kinaenda kutendeka. Akaibeba imani. Haleluya. Akaibeba imani. Wakati ule ule akabeba mimba akazaa, na wakati Haleluya. Nimekwambia mpendwa, huyu mama alikuwa amekata tamaa, lakini wakati wa Bwana ulipotimia, Mungu alifanya muujiza. Leo Mungu afanye muujiza juu ya ndoa yako. Leo Mungu afanye muujiza juu ya kazi zako.
Amen.
Leo Mungu afanye muujiza juu ya maisha yako. Leo Mungu akuinulie watoto.
Amen.
Haleluya. Huyu mama alikuwa amekata tamaa kama wewe leo ulivyokata tamaa. Huyu mama alikuwa amechoka, lakini wakati ule neno la Mungu likamjaza nguvu, akajua uthamani wa mchungaji. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanajua uthamani wa mchungaji. Ngoja niwaambie. Mchungaji anafundishaga hivi, usije ukamsifu mtu amekufa. Ubarikiwe sana. Usije ukamsifu mtu amekufa. Ubarikiwe sana. Amina. Ubarikiwe sana. Usije ukamsifu mtu amekufa. Ngoja niwaambie wapendwa. Sisi pale nyumbani tuna Mwalimu Tinka. Jamani, naomba msikwazike. Amina. Ubarikiwe sana. Mwalimu Tinka hata angetaka kwenda wapi, anajua uthamani wa mchungaji, lazima atamwaga. Leo kuna washirika wanaweza kumaliza mwezi hawajawahi kumpigia mchungaji hata kumwaga. Mwalimu Tinka unamwona hivi, lakini Krismasi, mwaka mpya, Pasaka, lazima nyama zitoke kwake. Mwalimu Tinka naomba useme uwangu. Yaani Krismasi, mwaka mpya, Pasaka, lazima nyama, mchele, keki la soda na mzee wa kanisa. Hata na wengine wangu wanafanya. Haleluya. Yaani nimeshajitafakari. Hata akilima hawezi kupitisha bila kuleta fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Hata watoto wakija likizo anasema nendeni kwa mchungaji. Kwa kweli mimi ananibariki sana. Kwa kweli mwalimu ananibariki sana. Hata watoto wakija likizo, wale watoto lazima waje kwa mchungaji. Wakitaka kwenda lazima waje kwa mchungaji. Bwana apewe sifa. Sasa kuna watu wanamuona mchungaji ni wa kawaida. Mchungaji ni mpole, hawezi kusema neno lolote. Lakini leo Mungu amenyamaza, hawezi kuleta maono kwa sababu ya kudharau mtumishi wa Mungu. Unapomdharau mtumishi wa Mungu, Mungu umemdharau, hawezi kufanya kitu chochote.
Sahihi.
Leo mtu ana ujasiri wa kukaa akamsema mchungaji, ole wako baba, ole wako mama. Yaani akamsema maneno mabaya. Yaani hasisikie hukumu ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Yuko tayari kukaa. Yaani akakaa. Akaanza kumsema vibaya mchungaji wake. Sasa kwenye kitabu cha Hesabu kuna watu walipigwa kwa ajili ya Musa. Musa alioa mwanamke si Mkushi. Kwa maelekezo ya Mungu. Baada Mungu aliposema naye, yule Musa alienda kuoa. Hawa watu waliokuwa nao si Miriam, si na nani. Baadaye akasema hivi Mungu ndiye anakaa anasema na huyu mtumishi wa Mungu. Hivi baada ya pale Mungu akaghadhabika, akachukia, akawapiga ukoma. Leo Mungu anachokifanya anaweza yaani akapiga hata uchumi wako, akapiga hata watoto wako, usijue. Ukumbe wewe ulinena mambo mabaya kwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nitoe nani hii mic.
Ikawa siku moja alikwenda kwa baba yake kwenye wavunao, akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu.
Ikawa siku moja alienda kwa baba yake kwenye wavunao, akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu.
Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake.
Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Angalia yule mtoto alipojitambua, akaenda kwa baba yake kuangalia kazi baba yake anazozifanya. Lakini alipofika yule baba alikuwa anafanya kazi, akafika akamwambia, baba, mimi najisikia kichwa kinanigonga, kichwa kinanigonga. Baada ya pale mtumishi wa Mungu yule baba yake akamwambia mjakazi wake, mpeleke kwa mama yake huyu mtoto.
Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa.
Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata asubuhi, kisha akafa yule mtoto. Hivi leo hii mchungaji amekuombea, Mungu amekubariki. Leo hii kilichobarikiwa kikaisha, wewe unaweza kufanyaje? Huyu mama alimuombea miaka hizo zote, yule mama akabeba mimba kwa kumwamini mtumishi wa Mungu, lakini baadaye yule mtoto akafa. Wewe unaweza kufanyaje? Ehe.
Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda.
Mama yake akapanda juu. Angalia hiyo imani, kile chumba alichokitengeneza na kile kitanda alichokiweka. Yule mama akabeba mtoto wake amekufa, akamweka kwenye kitanda cha mtumishi wa Mungu alichokuwa anakilala. Haleluya.
Amen.
Jana akabeba
Akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu,
Akamlaza kwenye kile kitanda cha yule mtumishi wa Mungu, akamfunga mlango, akatoka.
akamfungia mlango, akatoka.
Angalia imani ya yule mwanamke. Yule mwanamke alipoingia ndani, akamlaza kwenye kile kitanda, baadaye akafunga. Yaani ana imani hata hakumwambia mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Ana imani ameibeba, lakini anasemaje? Lazima nimwendee yule mtumishi wa Mungu aliyeniombea. Kwa kuwa aliniombea nikapata mtoto, huyu mtoto anaenda kuwa mzima kupita mtumishi wa Mungu. Ehe. Endelea.
Kisha akamwita mumewe, akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena.
Kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali niletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena.
Akasema, kwa nini kumwendea leo?
Akasema, kwa nini kuendea leo? Huyo nimewaka namwambia
Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato.
sio mwandamo wa mwezi wala Sabato.
Akasema, si neno.
Akasema si neno.
Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe, tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo,
Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe, tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo. Haleluya! Mwambie jirani yako, usinipunguzie mwendo. Mimi na Yesu, mimi na mtumishi wa Mungu. Haleluya! Usinipunguzie mwendo. Kuna watu wanadanganya watu wa upako, akiona anampenda mchungaji anasema unajibembeleza, mimi siwezi. Haleluya! Akiona wewe uko karibu na mchungaji anasema wewe unajibembeleza, yaani atamaliza vitu vyako. Haleluya. Yule mama akasema usinipunguzie mwendo. Haleluya. Akamwambia mume wake, lakini hakumwambia mtoto kama amekufa. Akamwambia kwenye watu wako pale nitafutie mtumishi, yaani mjakazi, nitafutie ili anipeleke. Mume wake akamwambia, unaenda wapi? Mbona leo sio siku ya Jumapili? Leo unaenda wapi? Haleluya. Yule mama akamwambia, akapanda ile punda akasema, yaani usinipunguzie mwendo kama leo hii. Ninaomba mume wangu nipe gari ili huyu mtu anipeleke kwa mtumishi wa Mungu, ikashinda na mtumishi wa Mungu. Haleluya. Ehe.
usinipunguzie mwendo nisipokuambia.
Usinipunguzie mwendo nisipokuambia.
Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli.
Haleluya. Basi akaenda. Akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli.
Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama, Mshunami yule kule,
Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule,
tafadhali piga mbio sasa
tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie haujambo, mume wako hajambo, mtoto hajambo?
kwenda kumlaki, ukamwambie, hujambo? Mume wako hajambo? Mtoto hajambo? Akajibu, hawajambo.
Akajibu hawajambo. Angalia imani huyo mama aliyokuwa ameibeba ndani ya moyo wake. Mtumishi wa Mungu Gehazi alipomwambia, wewe mama haujambo, mtoto wako hajambo, mume wako hajambo. Leo kama wewe unasema mtumishi wa Mungu alikuja kwangu akala vitu vyangu, leo hii sasa ona, nimwambia usiniambie uongo. Leo angalia tuko leo hii atakuwa kama ni wewe ungenisema, ungeanza kulaumu mtumishi wa Mungu. Hapana, ni watumishi feki. Huyu sio mtumishi wa Mungu. Angekuwa mtumishi wa Mungu asingeombea mwanangu, asingeniombea nikazaa kisha yule mtoto akafa. Lakini yule mama alibeba imani, akamkimbilia yule mtumishi wa Mungu. Alipomwona kule, akamwambia mzee wa kanisa, katibu wangu, kimbia ukamlaki yule mama. Haleluya. Ehe.
Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu.
Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kimani, alimshika miguu.
Gehazi akakaribia amwondoe,
Gehazi akakaribia kumuona. Angalia mtumishi huyu mama aliona hapa niende wapi? Niende kwa mtumishi wa Mungu. Akafika anamshika miguu. Gehazi alikuwa karibu naye akamuondoa, ila muondoa atokepo, lakini amemng'ang'ania mtumishi wa Mungu. Haleluya. Anajua majibu yake yako kwa mtumishi wa Mungu. Akasema niache, niache, leo lazima kieleweke. Haleluya. Haleluya.
lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache,
Lakini mtu wa Mungu mwache. Angalia mtumishi wa Mungu sasa. Watumishi wa Mungu wana huruma. Hata ukimfanyia vibaya, ana huruma kwa ajili yako mpendwa. Haleluya. Mtumishi wa Mungu akamwambia mwache. Ehe.
maana roho yake ndani yake ina uchungu.
Maana roho yake ndani yake. Yule mtumishi wa Mungu amejua ndani yake, ndani ya yule mama. Akasema huyu mama ana uchungu, Gehazi mwache.
na Bwana amenificha, wala hakuniambia.
Bwana amenificha wala kuniambia. Yule mtumishi wa Mungu akasema, Bwana Mungu hajaleta maono kwangu, huyu mama amekuwaje? Bwana Mungu hajasema nami usiku, huyu mama amekuwaje?
Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa bwana wangu?
Yule mwanamke akasema, je, naliomba Bwana kwa bwana wangu, mimi sikusema usinidanganye.
Mimi sikusema usinidanganye?
Na yule mwanamke akasema hivi, niliomba mwana kwa bwana wangu, lakini nilisema usinidanganye, maana mimi niko mzee. Haleluya. Usinidanganye, maana mimi niko mzee.
Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako.
Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukua fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako.
Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu.
Ukikutana na mtu usimsalimie, na mtu akikusalimu usimjibu.
Ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto.
Ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Haleluya. Akamwambia, shika fimbo yangu. Haleluya. Shika fimbo yangu, nenda uende moja kwa moja. Mtu akikusalimia usiitikie. Mtu akikusalimia usiitikie. Nenda moja kwa moja, uchukue fimbo yangu, chukua Biblia yangu hii. Huyu ni mtumishi wa Mungu sasa. Anamwambia Gehazi, kimbia, shika hii Biblia yangu ipeleke kwenye uso wa mtoto. Haleluya. Nenda unakimbia, mtu akikusalimia usimuitikie.
Na mama yake yule mtoto akasema,
Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha.
kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha.
Angalia jinsi alivyomkangania mtumishi wa Mungu mpendwa. Haleluya. Mtumishi wa Mungu alimtuma mzee wa kanisa. Mtumishi wa Mungu alimtuma shemasi. Mtumishi wa Mungu alimtuma katibu. Lakini yule mama hakuridhika na yule katibu. Hakuridhika na mzee wa kanisa. Hakuridhika na yule shemasi. Akasema roho yangu ishivyo, lazima naenda na wewe. Haleluya.
Basi akaondoka akamfuata.
Basi akaondoka akamfuata.
Na Gehazi akawatangulia, akaiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu.
Na Gehazi akawatangulia, akaweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu.
Basi akarudi ili kumlaki, akamwambia akisema, mtoto hakuamka.
Basi akarudi ili kumlaki, akamwambia akisema, mtoto hakuamka. Haleluya. Huyu mtu alienda akaweka jinsi mtumishi wa Mungu alivyokuwa amemuelekeza, nenda ukafanye moja mbili tatu, lakini alipoenda yule mtu hakuamka. Baadaye akarudi kwa mtumishi wake. Haleluya. Yule mtu akamjua majibu yake yako kwa mtumishi wa Mungu wapendwa. Baada ya pale akaenda kumwambia mchungaji, jinsi ulivyonielekeza nimefanya, lakini yule mtoto hakuamka. Akafanyaje?
Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama, mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake.
Elisha alipofika nyumbani, tazama, mtoto ameshakufa, amelazwa kitandani.
Basi akaingia ndani, akajifungia mlango,
Basi akaingia ndani, akajifungia ndani. Yule mtumishi wa Mungu, yeye na yule mtoto wote wawili, akamwomba Bwana.
yeye na yule mtoto wote wawili, akamwomba Bwana.
Hey, haleluya. Mtumishi wa Mungu alipoambiwa na mzee wa kanisa, alipoambiwa na katibu, akasema yule mtu hajaamka. Yule mtumishi wa Mungu akaacha kazi zake akaenda. Alipofika akaingia ndani kwenye kile chumba ambacho yule mwanamke alikuwa amemtengenezea. Yule mtumishi wa Mungu akaingia ndani, akajifungia mlango, akamwambia Mungu, angalia huyu mjakazi wako jinsi alivyonitunza, angalia huyu mjakazi wako jinsi alivyojitoa kwa ajili yangu, lakini leo angalia mtoto wako amekufa, angalia neno lako linadharauliwa, angalia Mungu wa mbinguni wewe unadharauliwa. Haleluya. Akaanza kuomba, akaanza kuomba. Mtumishi wa Mungu akajaa nguvu ya Mungu. Haleluya. Akamwambia Mungu, Mungu leo usiniaibishe. Leo angalia niko mtumishi wako, nimekuja mbele zako. Mungu, niliomba huyu mtoto mtu atengeneze mtu. Niliomba mtoto kwako, nawe ukampa mtoto huyu mama, lakini leo hii mtoto amekufa. Leo Mungu usiniaibishe. Leo Mungu usiniaibishe. Mungu tengeneza muujiza.
Akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake na macho yake juu ya macho yake na mikono yake juu ya mikono yake, akajinyoosha juu yake.
Akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake na macho yake juu ya macho yake na mikono Juu ya mikono yake, akajinyoosha juu yake.
Mwili wake yule mtoto
Mwili wake wa yule mtoto ukaanza kupata moto.
ukaanza kupata moto.
Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa. Angalia mtumishi wa Mungu jinsi alivyoingia kwenye kile chumba, akamwomba Mungu. Baada ya pale akalala juu ya mtoto yule. Baadaye joto likaanza kuingia pole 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 ndani ya mtoto huyo. Barikiwe sana. Joto likaanza kuingia kwa yule mtoto. Haleluya. Angalia mpendwa, majibu yako yamebeba mtumishi wa Mungu. Yule mama alimng'ang'ania mtumishi wa Mungu, lazima afike kwake. Yule mama hakuridhika na hawa watu, akasema mimi siendi na huyu mtumishi wa Mungu, wewe ndio nilikupa sadaka zangu, ninaomba wewe ndio uliniombea nikapata mtoto, lakini leo sikuachi. Haleluya.
Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko, mara moja akapanda akajinyoosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara 7.
Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko, mara moja akapanda akajinyoosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara saba. Haleluya! Haleluya, haleluya! Yule mtoto akapiga chafya mara saba. Yule mtoto joto likamwingia, joto la mtumishi wake Elisha. Haleluya! Ni kwa sababu huyu mama alijenga imani kwa ajili ya mtumishi wake. Ni kwa sababu alimwamini mtumishi wa Mungu, na Mungu akaona kwa kuwa umemwamini mtumishi wangu, na mimi nakufanyia kitu, akakufanyia surprise. Yule mtoto akawa mzima. Haleluya! Yule mtoto akafufuka. Haijalishi mambo yako yameharibika, leo Mungu aenda kayafufue. Haijalishi ndoa yako ina msukosuko, leo Mungu aleta amani kwenye ndoa yako.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Leo huyo mama angekata tamaa, yule mtoto wake wangemzika. Lakini yule mama hakukata tamaa. Alijua majibu yangu yako kwa mtumishi wangu. Haleluya. Alijua majibu yangu yako kwa mtumishi wa Mungu. Lazima nimwendee mtumishi wa Mungu. Sasa leo ninakushangaa unabeba mizigo, huwezi kumshirikisha mtumishi wa Mungu, ukasema nimekwazwa na mume wangu. Sasa mchungaji unanishaurije? Unabeba mzigo unaenda unatupa watoto. Mchungaji wako hajui kitu chochote. Haleluya. Leo wanawake wamebadilika wapendwa. Mtu anaweza akaenda kutafuta huko sumu akamuua mume wake, hata majambazi. Ni kwa sababu hawasikilizi watumishi wa Mungu. Lakini ukimfikia mtumishi wa Mungu ukamwambia, baba, angalia ndoa yangu ilivyo, ni 1 2 3, mtumishi wa Mungu atakutia moyo mpendwa. Haleluya. Atakwambia, mama jikaze, mama tunza watoto wako, jikaze. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto akawa mzima kwa sababu ya kumwamini mtumishi wa Mungu. Leo hatuamini watumishi wa Mungu. Mungu amenyamaza kwa sababu ya dharau. Haleluya. Mungu anataka alifikishe kanisa lake mbele, lakini kwa sababu tumekuwa na dharau, huwezi kumtii Mungu, mtumishi wa Mungu. Mungu amenyamaza, haleti hata maono kwa sababu ndani yake mmeumiza kitu. Haleluya. Leo hatuoni shaka kumsema vibaya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapomsema mtumishi wa Mungu umesha kwenye mboni ya jicho la Mungu. Lakini watu hawajui. Lakini angalia yule mama akajua uthamani wa mtumishi wa Mungu, akaenda na mkimbilia. Hata mtumishi wa Mungu alipomwambia nenda na huyu, yule mama alikataa. Akasema, najua wewe mtumishi wa Mungu, wewe ndio uliniombea, mimi nimetengeneza chumba kwa ajili yako, kisha Mungu akakupa maono, kisha nikapata mtoto. Leo mwanangu amekufa, na mimi leo sikuachi. Haleluya. Mpendwa, haijalishi umepitia magumu, haijalishi umekata tamaa, haijalishi ndoa yako haina amani, haijalishi watoto wako kila kunakokucha leo watoto wanabadilika, lakini Mungu ametenda muujiza juu ya mama yule, ndiye anaenda kutendea muujiza mtoto. Mungu anaenda kuinua watoto wako. Wewe usikate tamaa, mshirikishe mtumishi wa Mungu. Mfikie mtumishi wa Mungu, Mungu mtumishi wa Mungu. Angalia ni 1 2 3. Angalia 1 2 3. Mtaji wangu haupandi. Leo unazidi kushuka. Mtaji wangu unazidi kushuka. Mtumishi wa Mungu nifanyeje? Anaweza akapata maono ila akakusaidia. Haleluya, haleluya. Haleluya. Labda tusiwachoshe, muda umeenda. Naomba mbarikiwe na Bwana. Mungu awabariki.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ongeza makofi tena mengine kwa mama yetu. Ongeza tena makofi kwa mama yetu. Ongeza tena makofi tu. Hebu jaribu kama unasimama hivi alafu kumbe ndio unajinyosha. Ongeza tena makofi huku unajinyosha kwa mama yetu. Wangapi wamemuelewa mama? Mama alikuwa anatuasa. Mama alikuwa anatufundisha. Mama alikuwa anatuelekeza. Neno hili limekugusa au halijakugusa? Umepona au hujapona? Mama, ubarikiwe sana kwa neno zuri. Naomba ukae sasa nikwambie jambo moja. Kaa tu vizuri nikwambie jambo moja. Haleluya. Wangapi wamechoka? Unajua leo tulikuwa tumekubali.